Nimepata na chali streets pale, anajifanya GAZA GAZA. Hata labda si chali yangu, ni morio wangu. Ananyeshaje GAZA? Fanyaje? Sina mahali pa kuzima. Mimi namwonyesha, mimi sina mahali pa kuzima. Yenyewe area yangu hivi na hivi. Buda wangu amenichase. Mama yangu pia analeta za ovyo nini nini, sina mahali pa kulala. Morio ananichukua. Na Morio ni nani? Ni boy child. Boy child ananipeleka kwake. Anyesha GAZA, wewe vuta mandom, jaba tushikishe. Tufanye nini, tufanye nini? Masaa ingine anataka tena kulipisha, anataka kula kumari. Akishakula kuma yangu, na mimi pale nimekuja kwa situationship. Sijakuja ti ni relationship. Sasa unaniona tu niko tu hivi demodu, demako hivi, dem anaingia streets anakunywa, anafanya, ametulia, amekaa, amekuja nini, but weka ukijua hii street si rahisi. Kwa street si rahisi. Na ndio mtu uone ameingia streets. Hatunapatana tu na udem, huyu kweli anaanga mwelekeo. Udem sijui nini. Never judge. Never judge a book by its cover. Kwa sababu hujui karatasi ya ndani kama ni ya white ama ni ya yellow. Wewe umeona cover imefunikwa na nini ile cover ya brown. Imechafuka, imechafuka, lakini ukifungua ile kitabu handwriting ile mtoi iko best. Wewe umeona tu kitabu ni chafu nini nini, lakini ukiangalia handwriting mpaka unachoka. Ule mtu yeye akaona handwriting poa, ukiangalia ile hesabu yake mpaka ni matik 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 matik. But ule mtu yeye anaingia streets, rada ni gani?
Hi guys, it's your girl Atoti kwa Story ni Mingi.
Hata saa hii watu
And so today we have our guest GAZA. Amekuja kwa show kutupigia story zake za real life na story bado ni mingi. So hi GAZA,
niko fiti Toti.
jina zako kamili ni gani?
Sina majina kamili, niko na tu GAZA.
So GAZA ndo jina yako.
Mi ni mgaza.
Okay, so GAZA umegrowia wapi?
Nimegrow Thogoto zote.
What do you mean Thogoto zote?
Thogoto zote I mean nilikuwa ni Shimbotela. I was grown up, yani nilizaliwa, hata sijui nilizaliwa wapi. Nilizaliwa kwanza, nilizaliwa ona, nilizaliwa by the kitchen Ushago.
Okay.
Mwea, County Sagana. Na nikaletwa Mbotela. After Mbotela nikaenda Shauri Moyo, Majengo, Mathare, Ruben, wapi yani in short nimezunguka street zote. Kwa sababu ya life, si ati kupenda. Juu inalingana hii mwaka uko hapa, hii mwaka uko hapa. Situation ndio inakupeleka mahali huko. Juu unaweza enda hata saa hii nimeona ona saa hii inaweza kuwa niko hapa Mbote. But life ya Mbote nishinde, nipatane na watu. Ona kwa hii life bado acha nikwambie. Unapatana na ngaa, kuna mtu anaweza kusaidia but anakuja na kudharau. Huu ni chali sasa. Nipatana na chali pale reggae, ama nimepatana na chali streets pale anajifanya GAZA GAZA, hata labda si chali yangu, ni morio wangu. Ananyeshaje GAZA? Fanyaje? Sina mahali pa kuzima. Mimi namwonyesha, mimi sina mahali pa kuzima. Yenyewe area yangu hivi na hivi. Buda wangu amenichase. Mama yangu pia analeta za ovyo nini nini, sina mahali pa kulala. Morio ananichukua. Na Morio ni nani? Ni boy child. Boy child ananipeleka kwake. Anyesha GAZA, wewe vuta mandom, jaba tushikishe. Tufanye nini, tufanye nini? Masaa ingine anataka tena kulipisha, anataka kula kumari. Akishakula kuma yangu, na mimi pale nimekuja kwa situationship. Sijakuja ti ni relationship, nimekuja kwa situation. Unaona? So inabidi mpaka ule jamaa unalala nje usiku wa manane, alafu mmeshikisha jaba kuanzia mlianza starehe, labda mlipata na mchana, ukaanza starehe yoyote, mkakaa naye mchana mzima, imefika usiku masaa mbaya, jamaa anafanyaje? Masaa ingine anaanza kuonyesha GAZA rada. Au ninakuaje, unajamii kwa nakudai. GAZA, unajamii kwa nakutaka nataka hivi na hivi na hivi. GAZA pia yuko pale. Mi GAZA nilikuwa nimekuja pale na shida. Mimi nimejua nimepata Morio, lakini Morio hayuko pale kuni help. Yako kuji help. Unaona? So mi pale Morio inabidi masaa mbaya unachujwa nje. Alafu bado piga hesabu hiyo, uko shauri huko gero, hata si mtaa yako. Unakaa nje, watu wanapita hivyo kinyongana wakifanyana, unaogopa hata mtu anaweza kunyonga ende na yeye na si chakula, si do, anakunyonga ende na yeye akakunyonge huko mbele. Unaona? Hakuna kitu tamgia, hata akikunyonga sasa hakuna kitu unayo. Lakini anajua huyu nyang'anya. Ashike shike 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 streets za ghetto, si wewe unajua.
So sad. So kwani wazazi wako walikuwa wapi? Like mmezaliwa wangapi? Situation yenyu kwa home, babako, mamako, relationship yako nao ilikuwaje ndio uanze kutoka uende kwa streets?
Mimi ni mtu mwenye tumezaliwa watu watatu kwa keja. Sawa? Niko na ndugu, niko na mtasis, na mtasis ni wa kwanza na si ni matwin. Sawa? Mimi nina twin yangu, ndugu yangu mwenye ako nyuma ananifuata. Lakini si ni matwins. Sasa wewe jua ndio hii situation inipate pale. Ni ile life ya keja venye inapata. Ama unataka ona niulize ni kuanzia wapi? Ni kuanzia zile za ilinifanyaje ninge streets? Ni nini nilifanya ninge streets?
Eh, yeah, nini actually ilifanya uingie streets?
Niliingia streets kwa sababu mimi nilikuwa kwanza banka church girl. I was very innocent, nilikuwa tu mdem tu mfiti, nilikuwa natulia tu home. Nakaa tu kwetu, mimi hata mpaka nilikuwa naosha mavyombo kama mbocha, yani nilikuwa nafanya tu job zenye unajua tu kama mdemu wa nyumba, zile job unaweza fanya. But life venye inaenda kisonga, budangu akaendelea kunichase. Unaona?
Ukimaanisha kuchase, what do you mean by alianza kukuchase?
Man, kunichase ni ile life unapatiwa. Unapata unaosha vyombo, budako anakuja anapata hata sufuria ugali hajaoshwa, anataka kukupiga. Na usiku ile ugali yenye mlikula hakuosha mkono kwa sufuria, alioga kwa besheni. Sasa mimi nikiosha vyombo asubuhi, hiyo sufuria hakuna venye inaweza kuwa soft, lazima ikuwe ngumu. So nikiosha hizo vyombo zingine zote, ndaacha sufuria ugali.
Ugali.
Sasa hiyo sufuria ugali ndio inataka kuja kuleta maneno. Anipige, aniambie mpaka venye hata sifanyi kazi, yani mpaka unajiuliza, kwani wewe ni mbocha ama ni mtoto wa kija? Na sasa wewe uko peke yako, wewe ndio unajitolea hizo kazi zote. Unaona? So ikabidi niingie tu streets. Alafu bado kumbuka, saa zingine hata huku nje venye unafanyanga kwenyu unakuwa bado na bestie. Niko na bestie mpaka naitwa Cindy Michelle. Michelle anajua shida zangu zote tulikuwa tunapitia nayo. Acha kujifanya unajishikilia hivyo. Alikuwa anajua shida zangu na yeye anamkuta muonyesha Morio. Ni aje hivi na hivi na hivi. Kumbe Morio pia yeye amechujwa huko kwao, pia kuna mangori zake kazi zangu zaidi. Tunakuja tunalia. Ushaishikana na mtu hivi mnalia hivi.
Mnaagiana.
Mnagiana mnalia zile za tulia, yaani unashindwa utatuliza nani, mtatulizanaje? Inapata mpaka unapata Morio mwingine anapita. Rada Gaza. Poa sana. Inakuwaje? Mimi yenyewe hali yangu ni mbaya, mimi yenyewe mimi siko best. Anishaje tuingie hivi, utapiga vitu kali kali, utapiga vitu. Itabidi tunaingia mpaka unabidi unaingia mahali hutaki kuingia. Unajua hata saa zingine acha nikuambie, kwa hii life siwezi na kupiga malaya juu nataka. Hata malaya angekuwa malaya angekuwa na doo yake. Malaya saa hii simuite malaya juu ni malaya, ile ni mboka. Lakini malaya haizi fanya kazi ya umalaya juu anataka. Acha nikuambie situation. Na mimi situation imenifanya nikiingia streets, napambana hivi na hivi mpaka nang'ang'ana. Nadhigidhana na watu, malama bado ukiangalia hata kwa mwili hizi zote ni street, yani life venye budangu alinifanya mimi nikaingia tu streets. Yani in short, come to the story, mimi nilitoka streets juu ya budangu. Na budangu alinitesa kwa keja, yani ni zile za hadi kiromo unaweza kosa. Na unakosa kiroma juu ya why, hadi mpaka inafika point anapiga mama yangu kwa sababu ya kunitetea. Huyu ni mtoto wangu, mimi nimeleta chakula, unapiga huyu mtoto kwa nini? Mamangu mpaka anapigwa, tunapigwa na mamangu, tunafukuzwa nje. Inabidi tunalala nje. Nafika pale street napatana na beste yangu hivi. Beste yangu anatusaidia. Anatusaidia anatuaishaje Gaza, laleni pale. Lakini tukilala pale, hawezi lala siku ya kwanza, siku ya pili. Ya kesho itakuwa ni maneno mengine. Anataka kurudishiwa mkono na hauna. Wewe mwenyewe umekuja kwa Morio juu akusaidie. Lakini Morio pia anataka kurudishia. Hii street pia si rahisi. Hii street si rahisi. Ukiingia kwa hii street, usione ati mtu anaingia street huku unapata hii street si rahisi. Mimi nakwambia.
Na by then ukiingia streets, how old were you? Juu ulikuwa shule ama
Nimeolewa mimi, in short, niliingia streets nikiwa na 12 years.
ulikuwa mdogo?
Nikaolewa na 13 years. Hata ule azi yangu niko naye saa hii ako na miaka yangu nusu. Niko na 27. Hiyo piga hesabu hiyo yote.
So uliolewa ukiwa mdogo juu ya shida zilikuwa home.
Juu ya shida zile za home. Na acha nikwambie kwa hii life usione tu mtu hivi, usijaji, usikaje jaji mtu. Usiangalie mtu useme ati udem ni udu, udem ameparara, udem ati hata hizi ngara, udem ni machuadi, udem ni wa kuingia tu kukunywa kunywa. Usikawai jaji mtu kwa hii life. Acha nikuambie, hii dunia ni rotation. Na ina rotate. Juwezi jua hata saa hii Mimi nimeteseka hii maisha yote. Hata huwezi jua nani mwenye mbele, hata do yangu iko wapi pale mbele. Labda jackpot yangu iko mbele. Sasa unaniona tu niko tu hivi, dem wodu, dem ako hivi, dem anaingia streets anakunywa, anafanya, ametulia, amekaa, amekuja nini, but weka ukijua hii street si rahisi. Kwa street si rahisi. Na ndio mtu uone ameingia streets. Hatunapatana tu na udem, huyu kweli anaanga mwelekeo. Udem sijui nini. Never judge. Never judge a book by its cover. Kwa sababu hujui karatasi ya ndani kama ni ya white ama ni ya yellow. Wewe umeona cover imefunikwa na nini ile cover ya brown. Imechafuka, imechafuka, lakini kufungua ile kitabu handwriting ile mtoi iko best. Wewe umeona tu kitabu ni chafu nini nini, lakini ukiangalia handwriting mpaka unachoka. Ule mtu yake akaona handwriting poa, ukiangalia ile hesabu yake mpaka ni matik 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 matik. But ule mtu enda ingia streets, rada ni gani? Hata saa hii watu wangapi wako na ma certificate? Watu wangapi wako na ma degree? Watu wangapi mpaka wako na mpaka passport? Watu wangapi wako na nini na nini? Haziwasaidii. Jua nini? Si kurahisi bana. Alafu unapata ule mtu mwenye unashikana naye hivi ndio anakukula. Haiwezi kusaidia kushikilia mkono hivi. Una expect toti sasa hivi niko na wewe hivi unisaidie. Hauwezi nisaidia. Na wewe ndio nimekufia na wewe hivi. Yote 9 10 nini niko tu na pale tu. Na rely tu na wewe tu, niko tu hapo tu. Lakini kumbe mimi ni mjinga tu. Na lele tu malipa ujinga tu. Sioni macho, sifunguki macho. Macho iko mbele lakini mimi naona tu hapa. Giza tu imeni block. Mimi naona huyu ndo ananisaidia lakini hakuna. Mwenye ananisaidia ndo namfukuza, lakini mwenye ananisaidia, mwenye anafaa nisaidie nisaidie. Mwenye anafaa nisaidie mimi namchuja.
Okay, so Gaza, relationship yako na huyo bwanako mwenye alikuoa juu ya hiyo situation, like alikutreataje? Mmezaa, mko na watoto?
Ule naye anaitwa Amani Kenya, top. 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 Top siku zote.
Umesema ako top.
Ako top mwanaume wangu siku zote Amani.
Na mko na watoi
Mimi niko na mtoi.
wangapi?
Nilizaa mmoja alikufa.
Sorry.
Jua hizo situation zangu nilirogiwa mtoto in short. Mtoto wangu akukufa ti normal. Hadi mabarua ni venye hata pesa siku kwangu ningekutolea mabarua zote nikuletee. Mtoto wangu alikufa na situation.
Sorry.
So sasa nimezaa mwingine, niko na second born. Majaliwa, alhamdulillah God nini zake, na ndio anagrow kuna 2.5 years sahi. Na bwanangu kutoka hizo siku zote hajaniachilia. Tunakosananga up and down up and down, but hajawahi niachilia. Hadi anajua situation yangu yote ya home anaijua, anajua kwetu tunaga kitu, anajua kila kitu yangu, but hajawahi niachilia. Ule ni top siku zote.
Okay, na so relationship yako sahi current na wazazi wako ikaaje accordingly na zile vitu walikuwa wanakufanyia sahi mnakaaje nao?
Sasa vile tunaishi, mimi ni mtu mso, niligrow. Nika hiyo maisha yote up and down up and down, God akanifikisha mahali nimefika, nikiishi venye nimeishi, but siwezi wabebea. Mimi ni mtu mwingine mfani. Siwezi sema mimi ni special ama nini, but sina hiyo ya kumbebea. Baba yangu hata sasa hata utanipata tukikunywa na yeye hivi, mama yangu utanipata tukitembea na yeye hivi, watu wa kwetu tutatembea na yeye hivi, but hata ukiniona kwa barabara huwezi sema ule mdem kuna shida anapitia. Ule mdem kwa wazazi wako kwa hivi differences, unless ukae chini unisikize ama ujue story yangu ndio utajua enyewe pale kuna kuanga na kasoro, but hiyo kasoro siwezi kuonyesha. Mushi nao tu hivyo. Na nakuanga ni yani machungu niko nayo mingi kwa roho, lakini by the end of the day unachia unasikia manja, unasema ngati achia ja. Huyu ndio mwenye uhai, kila kitu Mungu tu siku zote.
Okay, so Gaza, accordingly na story zenye unaniambia mob, kuna venye naona kidole yako somehow ina nini. So ningependa uniambie story ya hiyo kidole kidogo.
Hii kidole yangu situationship yenye ilinifanya mpaka nikaanza kuingia ma streets. Ilienda nikakosana na watu wengine rigi. Mwanaume mwingine na mwanamke alinitia ujinga, nikachukua chupa nikawapiganisha nayo, nikakatika kidole. Alafu sasa wacha nikwambie, wish ningekuwa na chupa ni demo. Nilishikilia chupa vibaya kabla kuishika, nilishikilia hapa hivi katikati. Na wacha niwaambie wenye wananisikiza hapa, hata sasa hata ukitaka kufight na mtu ati unachapa na chupa ati wewe ni mtu wa kushika ma weapon mimi nini, shikilia chupa hapa juu hivi shikilia chupa hapa juu hivi. Hapa hivi kwa hapa botoro, kwa botoro. Shikilia kwa botoro. Ukishikilia kwa botoro utapasua, lakini ukishikilia hapa center hapa kwa nyanga, hapa kwa haga. Hapa hivi. Ndio hii chupa, either ni beer, either ni soda, anything, but hii plastic haiwezi kuvunja. So unajua tu ni chupa.
So ukishikilia hapa utamvunjari, lakini ukishikilia sasa, mimi nilishika hapa, sasa nikipasuari hivi ikanikatari.
So ukishikilia the other side.
That's why
Okay, sorry. So wadau, huku nje kuna watu wanaweza kuwa na face challenges kama hizi zenye Gaza ameface.
na mnashinda kuongea. Acha nikwambie, kwa hii life ni, acha nikwambie, kosa kujitokeza, ati unajifanya ati huwezi jibonga, ati unaangalia, ati usiangalie hata mtu wa kando, usiangalie ati mtu mwenye anajua ati nikisema hii wewe na ukombe. Unaona kasa hii unaweza lala njaa. Usilale njaa na kuna mtu mwenye unaweza omba food juu ya pride yako, ati siwezi enda kuomba, ati nani atanisema nini? Anakusema hata kabla hujasema, my friend. Kabla hujasema anakusema. So usiogope kusema, wacha iwe topic. Juu ile topic hakuwa nayo, wacha muongeze ingine. Juu ile hakukuwa nayo amekutengenezea ingine. Wewe sasa mtengeneze ingine. Mwonyesha hata yenye unajua hata ujui, wacha nikupatie.
Okay, so guys, kuna wademu huku nje wanaweza kuwa wanapitia vitu kama hizi, hata saa ingine maboy child. So mi naweza taka Gaza, unaweza wa advice kidogo watu wenye wamepitia situation kama hiyo yako, wenye wako kwa current situation kama hii yenye umepitia like saa hii, unaweza waambiaje?
Mimi kitu naweza kuambia ni kuadvise. Mdemka mimi. Hata labda situation yako iko hard kunishinda. Yangu labda ni chache. Mimi kitu naweza kuambia madam, kwa hii life, wewe ishi tu kivyako. Wewe ishi maisha yako. Mpaka ile siku Mungu atasema ikatike. Wewe ishi maisha yako. Usiishi tukisema nani alinikosea, nani alinifanya. Hata mimi nimefanywa maisha mingi. Ile life naishi hata si yangu, yani naishi maisha ya kusurvive. But ishi life yako. Ishi tu life yako. Hivyo tu. Ukiishi maisha yako, my friend, tajua ya mbele mengi sumu. Zingine mengi ni sumu. Mengi ni sumu, lakini buda, gaga, galdim, nani buda, shosho, kila mtu. Ishi maisha yako. Kila mtu mwenye tu anasikia, mwenye ananisikiza na mwenye ananiona, na kanikikwambia kwa hii maisha, mwenye anakukosea, mwenye anakupenda, ishi maisha yako. Hata mwenye anakupenda si lazima umpende, mwenye anakuchukia si lazima umchukie. Ishi maisha yako. Maisha ni yako, si yake. Kila mtu ana life yake, journey ni yako. Na sali itakatika, itakatika kivyako, itakatika na mtu. Hivyo tu.
So thank you guys for watching Atoti and Gaza kwa story ni mingi. Yeah.